Haya, tumsikilize sasa mwamuzi cha urembo Palasa akitoa maelekezo kwa mabondia ni staili gani ambayo mchezo huu unakwenda kucheza. Manake mchezo huu una taratibu zake, kwa hiyo mwamuzi lazima atoe maelekezo mawili matatu.
Sheria za ngumi zinajulikana ni usipige kwenye nyuma ya kisogo, usipige chini ya nani ya belt.
Tumsikilize.
Nikisema stop maana yake usipige, nikisema break unarudi nyuma hatua moja.
Yeah.
Nataka fight nzuri, kwa hiyo na mimi niko hapa kwa ajili ya kuwalinda, lakini unatakiwa ujilinde mwenyewe. Mimi hapa kazi yangu ni kukulinda wewe, kwa hiyo nataka fight nzuri.
Mwamuzi cha urembo Palasa anawaambia kwamba cha kwanza kabisa wewe ujilinde mwenyewe. Mimi nitakulinda ndio katika masuala haya ya sheria na mambo kama haya. Ally Lubanja pamoja naye Abdulrazack Kazumari.
Kazumari. Yule Ali Lubanja.
Ally Lubanja.
Ali Lubanja.
Ally Lubanja.
Kona nyekundu, kona nyekundu.
Red corner.
Abdulrazaki blue corner.
Abdulrazak ni blue corner. Huyo mwenye nywele ambazo zina unjano unjano kidogo na bukta yake nyeusi. Huyo ni Abdulrazack Kazumari.
Bonge la pambano, pambano nzuri sana pambano hili yani.
Pambano zuri sana la raundi 6. Abdulrazak anajaribu kumtia hasira mwenzake, amemning'inia pale katika shingo.
Ya.
Yani kama vile amedandia gari. Akamwambia twende tu hivyo hivyo mpaka nikuchoshe. Mambo ni mazito. Angalia ngumi kali hizo zinavyokwenda. Angalia ngumi kali. Huyo mwenye kisahani
Ngumi zimetulia, ngumi nzuri.
amembana vizuri katika kamba, lakini amemwachia. Ngumi nzuri sana. Piga zile za kuvizia vizia zile za mbalimbali. Piga za kuvizia za mbalimbali zile. Wanasomana bado.
Wote wanasomana, pambano limetulia. Kwa hiyo kila mtu anaona mzee mjanja hapo, kwa hiyo lazima awe makini.
Kabisa kabisa. Haya. Angalia raundi ya kwanza hii inavyoyoyoma. Ally Lubanja, Abdulrazack Kazumari wanasomana vizuri sana.
Ally Lubanja mzuri, yani ana technique, yani yuko makini sana.
Ally Lubanja piga ngumi moja ya upepo ile, lakini imekataa kufika sehemu salama. Imekataa kufika. Haya. Bado wanaviziana. Wanasomana kuona kwamba ukiangalia footwork zao vipi?
Raundi ya kwanza la. Lazima footwork yao ziko vizuri. Sasa pale kila mtu atakia, kwa sababu hamna mtu anakimbia kimbia kwa kidogo la kidogo. Mtu anacheza na footwork na kila kitu, yani wako vizuri.
Kuna footwork nzuri sana.
Ya. Kila mtu yuko makini.
Ni pambano la burudani hili ukilitazama. Angalia ngumi. Kakutana nayo lakini sio nzito sana.
Ya.
Sio nzito sana. Watu wanashangilia kweli kweli. Ile meza pale wanasema inakaa kama familia ile.
Ya.
Tutawaona vizuri. Tutavuta hapa tutawaona vizuri.
Kwa sababu ngumi za sasa zimetulia, ngumi hazina fujo, sio kama ngumi za zamani. Kwa hiyo mtu anakuja na watoto wake, yani unaangalia kwa burudani.
Inakuwa kama picnic hivi.
Ya.
Kabisa kabisa. Zamani ilikuwa ukifika hapa katika mchezo kama huu ulingoni, dakika mbili nyingi.
Kwanza zamani unaenda nyumbani, unaenda kwenye ngumi simu unaacha nyumbani.
Nakwambia dakika mbili nyingi pashatimka.
Mtu akitangaza mshindi, mtu kanaona kabisa kapigwa, kwa mbele hajapigwa, mtu anakurusha chupa. Watu wanaona kabisa bondeni kapigwa.
Kuna kuwa na vurugu kweli kweli zamani.
Lakini sasa hivi ulinzi unakamilika vizuri.
Sasa hivi raha.
Azam unaburudisha kama hivi, yani kila kitu kiko vizuri.
Kabisa. Mara zamani panatimka dakika mbili tu. Alafu sasa wewe unataka kukimbia unashindwa kujua unakimbilia wapi. Raundi ya kwanza imekatika.
Ya.
Raundi ya kwanza imekatika, bado hatujaona makashikashi. Hatujaona makashikashi yale ambayo tunategemea kuyaona kwa hawa mabondia.
Ya, tusubiri raundi ya pili kwa sababu raundi ya kwanza ni ya kusomana hiyo.
Raundi ya kwanza ya kusomana, Ally Lubanja pamoja na Abdulrazack Kazumari.
Abdullah Kazumari naona leo kama simuelewelewi, lakini Kazumari sio mchezo wake, akiona kama leo au labda kukutana na mtu mjanja sana.
Abdulrazak Kazumari. Haya, tusubiri tuone. Hili ni pambano la raundi 6, uzito wa bantam. Huyo Abdulrazack Kazumari Na huyu hapa ni Ally Lubanja.
Lubanja ya.
Bado wako vizuri, sura zao zimekaa vizuri.
Naona kila mtu anachukua pale maoni kwa mwalimu wake kwanza, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Tumemwona mpinzani raundi ya kwanza ile ilivyocheza, sasa ingia kwa staili hii.
Na
Raundi ya pili sasa nakwenda kushuhudia nani ni nani katika raundi hii. Yep, kengele imekwisha lia. Twendeni kazi waungwana, tukaoneshane kazi. Na sisi kazi yetu kushuhudia tu kinachoendelea. Nani ataanza kurusha ngumi? Angalia wa kwanza nani? Tisha tisha ile. Ndio, ameanza Abdulrazack Kazumari. Endelea.
refa anatoa pale, kwa hiyo tulia tulia kwanza. Kwa sio mchezo.
Fuateni taratibu za mchezo na wanaendelea namna hiyo. Haya.
Lakini unaona wanacheza mchezo wa kuogopana sana.
Imekwenda vizuri.
Yaani kama mchezo wa kuviziana viziana. Hakuna anamchokoza mwenzie hapo.
Wanasomana. Wanasomana nani aanze. Yaani hawa wanategeana manake.
Wanategeana yao.
Nani aanze? Nani aanze? Nani aanze? Haya. Huyu Abdulrazaki anakwenda vizuri lakini
Anataka ngumi hazifiki.
ngumi hazifiki vizuri.
Hazifiki ngumi yao.
Kwenda na kwenda sawa sawa lakini ngumi hazifiki vizuri
Lakini ngumi hazifiki. Na akiingia vile vile, lakini miguu kidogo anajichanganya chini miguu yake.
kabisa.
Lakini naona kama kakutana na mtu mjanja mjanja zaidi.
Anazipiga lakini naona kama madhara yake si makubwa. Naona tumuone mpinzani wake akisikilizia maumivu. Hatuone akisikilizia maumivu. Na unachonifurahisha wanadanda danda pale wote. Ta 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 ta.
Na Kazumari sasa sio mchezo wake Kazumari, labda kwa sababu kabla kukutana labda mtu mjanja zaidi au ana mrefu sana, simuelewi.
Anaamua kwenda anavyotaka yeye sasa. Anamfuatisha. Labda ndio mbinu za kumsoma hizi. Naona anavyokwenda.
Na
Ndio anaonekana anashambulia sana huyo Kazumari, lakini mashambulizi yake yanakuwa si makubwa.
ngumi hazina target ya, hazina target.
Hazina target. Kushambulia anashambulia lakini ngumi hazina target.
Ya. Akili inataka kupiga sehemu lakini mwili unashindwa kufika.
Mwili unakataa. Haya. Ndio anapokwenda ameiandaa ngumi moja ile ya mkono wa kulia juu. Kwanza anakata upepo tumboni. Mwenzake anaangalia hapa kati, lakini anaikwepa vizuri. Huyo kaning'inia tena. Kakaa chini mwenyewe. Sasa kama unataka kuangusha mbuyu alafu umekuzidi nguvu.
Umekupeleka juu tena umekurudisha juu.
Uweza kufurahisha ngumi za akili sana, timing zinatumika. Lakini mapigo yenyewe ambayo yanapigwa ndio yanashindwa kufika mahala salama.
Lakini wanacheza vizuri, lakini hata Toru naye mikono haitoki. Yaani wote wanacheza vizuri lakini wanaviziana. Kwa hiyo hakuna mtu anamchokoza mzee kumpiga jebu jebu, hakuna. Sasa ina sometimes na kwa hiyo mchezo unakuwa mtu mmoja anafanya mchezo unakuwa mzito.
Na kila mmoja anatumia mkono wake wa kulia kuutengeneza kama ngumi ya baadaye kwa matumizi ya baadaye kitakachotokea.
Yeah.
Raundi ya pili imekatika. Bado hatujaona machachari mazuri sana ambayo tunategemea, ingawa ni tofauti kidogo na raundi ya kwanza ambayo ilikuwa imepoa sana
Iliyopita. Yeah, lakini mchezo unaona Kazumari angeforce. Kazumari asisubirie kwa sababu ni mrefu, akisema namsubiria kule hawezi kuja. Hiyo sana namsubiria mtu ambaye yuko juu, wewe unakaa chini. Inabidi akae pale, yani inabidi amforce aingie ndani Kazumari muda wote aingie. So na kiingia kidogo anakuwa anapata tena nani timing ya kupiga.
kabisa kabisa.
Kwa kisema amsubiri huku kidogo anakuwa anasubiri sana, afu na kwa jamaa afiki, jamaa mikono yake mrefu.
Raundi hii ilivyokuwa ilikuwa ni ya makashikashi, zilikuwa zinakwenda, lakini madhara yake yalikuwa hayaonekani kirahisi. Manake madhara ni kwamba ukiona bondia anapigwa na fumba macho, unajua maumivu yanayasikia.
Yeah.
Maumivu yanayasikia. Lakini hakukuwa na hiyo hali yoyote. Raundi ya tatu sasa,
Inaendelea. Kwa hiyo
Ally Lubanja pamoja naye Abdulrazack Kazumari. Nani ataanza kurusha ngumi? Tuangalie. Wa kwanza kurusha ngumi, tuangalie. Ndio zinapigwa mbili tatu.
naona Kazumari anataka kuforce kidogo lakini bado.
Pambano refu hili, raundi 6. Kwa hiyo tunategemea kuona burudani nzuri kweli kweli hapa. Piga ngumi na kataa, nyingine na kataa.
Weka nyingine bado haijafika vizuri. Ally Lubanja anavizia.
Msubiri aje. Lakini yeye Lubanja naye anakosea, ingekuwa anatupa jebu, angekuwa anamsimamisha, kwa sababu mrefu ibidi amsimamishe na jebu, amsimamishe mbali. Kwa hiyo anasubiri mpaka afike kidogo, ndio maana anakuwa anampa tabu, kwa sababu mikono yake mirefu anashindwa kufunguka. Juu kana mikono mirefu ula mnyoshee mtu kule kule aliko yani.
Anatakiwa anyooshe ngumi zifike.
Zifike kule kule aliko nani Kazumari, kwa sababu Kazumari ni mfupi, kwa mpaka aingie. Na kiingia kidogo anampa tabu.
Haya. Bado wanatumia akili sana sana kusomana.
Ya, piga nzuri.
Piga nzuri sana light ile.
Kambeba tena.
Baba anapenda kuning'inia huyu. Huyu mwamba kama ingekuwa roho ya binadamu inakaa nje inaweza akaning'inia nayo ile. Ili ya kumaliza kabisa.
Sio mchezo.
Haya, tuangalie mambo. Piga za mbalimbali lakini zinaishia kwenye gadi.
Unajua raundi kazi zinavyozidi kwenda ndio ngumi zinakuwa nzuri. Kwa sababu hapo hapo anajulikana aliyofanya mazoezi anajulikana, ambaye hajafanya anajulikana.
Panazidi kuchangamka. Wanatazamana vizuri.
Yeah.
Wanasomana kweli kweli. Maana hapo huwezi ukapiga tu kichwa kichwa.
Na hapo kama mwalimu akwambia piga push up, kwa utaki kupiga push up, kwa hapo ndo unakumbuka na ndio ningepiga pale.
Push up zinasaidia sana hizi.
Ya, kuna push up, kuna mazoezi ya pumzi. Yaani kuna mazoezi mwalimu anaweza kukupa saa nyingine ukaona utaki. Sasa ukishaingia hapo unaanza kukumbuka na mazoezi yale ningefanya kumbe labda ningeshinda. Akili inakutuma hivyo yani. Piga mbakati nzuri lakini unaona haijanasa vizuri.
Haijanasa vizuri. Pigia mbali ile. Pigia mbali.
Ya, Kazumari pia acheze mchezo huo kwa kuforce.
Kwa kuforce na kumsogelea karibu karibu.
Kwa kuforce, akisema mcheze mbali anamsumbua.
Kwa sababu Ally Lubanja ni mrefu.
Mrefu na mikono yake mirefu, akishasogea karibu mikono yake inapitiliza, kwa hiyo haiwezi kumpiga tangu mfupi. Umeona?
Ile seli ya kuning'inia ile kumchosha mwenzake ile.
Ya.
Anakuwa kama amembebesha gunia hivi.
Ya, raundi ya tatu naona imemalizika hapo.
Raundi ya tatu imemalizika.
Mambo yanaendelea.
Kuna tofauti kidogo na raundi ya pili.
Sasa hivi naona Kazumari kaforce, sasa hivi wamepigana kidogo. Sasa hivi wamepigana. Na Kazumari chukua 1 2 hapo nzuri. Sasa hivi kidogo uoga umetoka toka, kwa hiyo sasa hivi wamepigana.
Uoga umepungua. Ngumi zinaonekana sasa hivi zinapigwana vizuri kweli.
Na hapo ganzi, yani mwili ushakuwa na ganzi tena hapo usikii kitu.
Hapo hata ngumi ikikupata usikii maumivu yake.
Usikii.
Unayasikia ukisharudi nyumbani ile.
Usiku ushatulia nyumbani, umetulia zako unasikia kumbe nilipiga ngumi hapa nilisikia hapo. Lakini hapo hata upige mpaka asubuhi hapo mtu asikii maumivu.
Kabisa kabisa.
Ushapata cutting pale Abdul Kazumari naona. Anakuwa cutting kidogo pale.
Kuna cutting imempata.
Na
Kwenda kwenye raundi nyingine. Tuangalie raundi nyingine.
raundi ya ngapi? Raundi ya 4, raundi ya 4.
Ni raundi ya 4. Naam, raundi ya 4 na imeanza kwa kasi kweli kweli.
Huyu kapiga light nzuri Kazumari. Piga light nzuri sana Kazumari.
Kazumari amepiga right nzuri. Na bado anasema anaingia kivingine sasa. Ally Lubanja anaona kidogo ameanza kuogopa, anamjia kwa mbalimbali mwenzake.
Anakuwa makini zaidi.
Huyo ananing'inia.
Taning'inia tena.
Akamtusha gunia maana yake. Anamwambia bwana, chonde chonde usirudie tena mchezo huo. Ni pambano la raundi 6, uzito wa bantam. Ally Lubanja huyu aliyevalia bukta yake nyeupe na Abdulrazack Kazumari aliyevalia bukta yake nyeusi.
Ya.
Kwenda vizuri raundi ya 4 hii. Na vigoma kwa mbali unavisikia. Ukisikia hivyo manake yale mapambano makubwa makubwa yale
Unaona anakaribia karibia hapo sasa.
yanakaribia karibia kuanza.
Ukafanya kazi. Na watu wako wana usongo sana kusubiri mapambano ambayo yanakuja kuja, maana unaona ndio ngumi zenyewe zinapigwa huko, yani huko.
Ngumi zenyewe
Yaani ngumi zinasubiria, kuna ngumi zinakuja huko. Sio mchezo. Kuna kamkosa mpakati nzuri sana mpaka kaikosa. Alipiga fupi.
piga fupi wakati mwenzake alikuwa ameshaachia sebule yake iko wazi kabisa.
Ya.
Sio nini ama ni ufupi wake nao pia unamsumbua.
Lakini ngumi kama draft ukiwa nje unaona.
Ala.
Kila ukiingia pale unaweza kusema ah, huyo kuna kosa vipi, lakini nenda kajaribu kupiga wewe uone.
Hata kingi uione.
Hata mtaani mtu akitaka ugomvi bwana tumbie bwana acheni hao. Uone hata dakika moja ulimi huo.
Naona wazito hao. Ukiwa angecheza hivi.
Angefanya hivyo ungemkataa, lakini ingia wewe uone tena. Hata mmoja ukatai.
Shughuli yake pevu. Shughuli pevu kwa kweli. Ile amepiga hiyo, imekwenda.
Huyo.
Hiyo imefika kidogo.
Imefika.
Anatafuta nyingine za makati lakini mwamba anakwepa kwa kweli.
Kakwepa vizuri, kakwepa vizuri sana.
Mwamba anakwepa vizuri. Ally Lubanja. Abdulrazak anataka kumaliza pambano hili.
Na force.
Anaforce. Sidhani katika akili yake kama anatamani, sidhani kama anaona anatamani kuona kwamba pambano linakwenda mpaka raundi zote sita.
Hapo kila mtu anaombea, anaomba tu nimalize mapema, nimalize mapema. Kwa hiyo
Kila mmoja anataka amalize mapema.
kila akili ya mwenzie kaambia hapana.
Angalia jinsi anavyotisha. Alimfuata vizuri. Oh, basi raundi ya 4 imekatika.
Nimalizika.
Raundi mbili zimesalia.
Ya mabondia bado wanaendelea kucheza fresh, wanacheza vizuri, ngumi zinapendeza, sio za kushikana shikana, kwa kila mtu anacheza na akili ya mwenzie. Mambo yanaenda vizuri.
Sio ngumi za kushikana shikana, mambo yanakwenda vizuri sana.
Ya.
Ile kutana nayo hii.
Ilimkosa ile.
Alimkosa ile.
Ya.
Angekutana nayo ingekuwa balaa.
Natoka hesabu nyingine sasa.
Wote wanaonana vizuri sana, ni wajanja wajanja hawa mabondia.
Ya.
Wanaonana vizuri sana.
Ya.
Huu ni usiku wa mwisho wa nyodo kutoka hapa Kines Ubungo, Dar es Salaam, Tanzania, live kupitia Azam TV, burudani kwa wote. Napata matangazo haya moja kwa moja. Unashuhudia vitasa, ngumi, jiwe, mabondia hapa wanabadilishana maumivu. Raundi ya 5 na kwenda raundi ya 5 sasa. Nani ni nani? Angalia
Ya, hapo kila mtu sawa na force sasa hapo. Jioni zimebaki ni chache, kwa kila mtu bila achukue point hapo.
Abdulrazak ana force kweli kweli, lakini Ally Lubanja naye anasema hata uweze kunitega kirahisi hivi.
Ya. Abdulrazak ibidi ambane tu, yani sema ambane tu, yani asicheze mbali kwa sababu ni mrefu, asicheze mbali. Hivyo nzuri, ambane hivyo, yani hivyo hivyo kwamba mkanyage, yani ukitoa hatua nikaongeza hatua. Lakini sema asubirie huku utasubiri sana. Hiyo ni mrefu anaonyesha mikono huko huko.
Ilibidi amfuate hivyo hivyo,
Ya.
lakini naye Ali hataki kukubali hiyo. Kula nifuataje bwana namna hii?
Ana hizo dharau bwana.
Hii dharau unaniletea mimi ya kazi gani? Haya, amechangamka, piga bakati imekataa, kapiga mbali sana ile.
Ya.
Piga mbali sana.
Hapo ndo kama uliongea sana kabla fight hujakutana mshatambiana sana hapo ndo hapo unaona da maneno yote yashakata.
Na hasa ukizingatia raundi yenyewe ya 5 hii.
Sio mchezo.
Na nilitamba kweli kweli.
Na hata sema maneno yake bado tofauti na ngumi zake.
Kumbuka kuna pambano moja bondia alisema kwamba mimi pambano la raundi 8, alisema nikifika raundi 4 basi mpinzani wangu atangazwa kuwa mshindi.
Wapi hapa hapa hiyo?
Hapa hapa juzi juzi tu hapa. Lakini matokeo yake kufika raundi ya 5 yule bwana alilamba sakafu kwenye TKO.
Du.
Tukamuuliza, brother, vipi ulisema raundi ya 4 mpinzani wako atangazwe, imekuwaje umefika ya 5 na ukapigwa? Akasema ngumi hizi baba wewe acha tu.
Kakubali.
Kakubali.
Kwa kuwa ngumi sio maneno.
Ingekuwa hivyo ese.
Ngumi mazoezi na vitendo.
Ingekuwa ngumi ni maneno.
Watu tunapigwa kabla hujaingia ulingoni ushapigwa tayari.
Mapema sana, mapema sana.
Asema maneno sometimes yanasaidia, anaweza kama inamtisha mtu.
Abdulrazak namuona speed ya bwana kwenda nayo ni ile ile. Zimekutana, ndio.
Kapiga vizuri left hook ya. Kapiga right hook moja nzuri.
Angepiga combination sasa pale. Ingeweza kumsaidia.
Na kama kamchezea foul kidogo kampiga kama kinini fulani kikumbo.
Ziana ndio
Ya. Mchezo wake bibi ya force tu, yaani si mchezo mwingine wote amforce tu basi.
hapo ni kuforce tu.
Lakini kusema usubiri.
Hizi ngumi. Kuna mnyonge hapa ujue. Hapa hakuna mnyonge. Wote wamechangamka.
Ya Tolo kacheza mchezo mzuri, sio nimeupenda kwa sababu kudankilangi kifanya napiga huko na score inakuwa mzuri.
Piga ni kupige. Raundi ya tano imekatika namna hiyo.
Tunasubiri raundi ya mwisho.
Subiri raundi ya mwisho. Ally Lubanja na Abdulrazack Kazumari. Pambano hili la uzito wa super, ni pambano la uzito wa bantam. Wote ni wamba, manake huyu anapiga anapiga.
Lakini
Piga anapiga.
mimi mpaka sasa hivi sijatabiri aliyoshinda bado.
Ni gumu kutabiri hili pambano.
Sababu napiga nikupige.
Ni gumu kutabiri kwa sababu huyu anapiga, huyu anapiga, na ukiangalia wote hakuna aliyechoka.
Ya. Nilikuwa nipige nikupige.
Raundi ya mwisho itakuwa namna gani? Ni jambo la kusubiri na kuona. Lakini usisahau pia kwamba main card hii leo ni Ibrahim Tamba pamoja naye Hussein Itaba.
Msaidizi nje ya ulingo, raundi ya sita na ya mwisho.
Watu wanasubiri kwa hamu kubwa kwelikweli, na bado mapambano mengine makali ambayo yanafuata. Raundi ya sita na ya mwisho hiyo. Raundi ya sita na ya mwisho.
Na ya mwisho.
Nani ni nani?
Haya hapa sasa mwenye kuforce ya force.
Mwenye kufosi ya fosi.
Mambo mengine yaendelee.
Haya. Tuangalie sasa itakuwa namna gani, litaamuliwa vipi ili pambano.
Ya, Kazumari mchezo huu ndio mzuri, ndio mchezo wake.
Hii ya kufatafata hii.
Huo ndio mchezo wake. Sasa naona sio anafanya nini.
Hii ya kufosi.
Ya.
Nafosi vizuri. Lakini sasa ufanye mashambulizi. Itakiwa kama hivi. Nakwenda. Nakwenda, lakini mambo naambia niko vizuri, niko fiti kwa kweli.
Ya, huyu anatumia urefu wake.
Tumia urefu wake ndio. Anaanza kucheza sasa. Madoido yameanza.
Sijui raundi la salama, kwa hiyo kidogo lazima nionekane bwana mimi nina upepo bwana kuliko wewe yani.
Aya, umtishe mpinzani wako, mtie hasira, aje kichwa kichwa umdhibiti.
Ya, na pale kwanza unamnyong'onyesha kwanza, na jamaa kwa kote kote yani bado ana pumzi hivyo. Unaweza kuona naye kachoka fai. Oh, kakutana na light moja kali sana.
Kwenda vizuri kweli kweli, anaamua kumbeba sasa. Naye anasema mimi naning'inia kwenye shingo.
Oh.
Mchezo gani bana wewe? Ba. Mwamuzi anasemaje? Anasema niko tayari, twende tumalizie sekunde zilizobaki hizi dakika.
Ya. Ya, alipiga light nzuri, atakurudia nyingine.
Dakika moja.
Naona Kazumari anataka kumaliza pambano.
Ilikubali ile. Na
Yo.
inawezekana kama ataendelea kuzichanga vizuri karata zake. Akiendelea kuzichanga vizuri karata zake anaweza akafanikiwa.
Lakini asivizie ngumi hiyo moja tu. Akivizia sema vizia hiyo sababu anakashapata akili pale.
Maana mwenzake ameshaiona tayari.
Kama anavizia light.
Mwenzake ameshaiona na ameiandaa, ameiweka juu pale. Anasubiri kufyatua tu pale. Angalia hiyo.
Sasa unajua anaweza akabahatisha. Unaweza kubahatisha kama mtu kaenda chini kweli yani.
Anaweza katisha huko afa kaipeleka ile.
Yeah.
Tisha afa kapeleka ile. Kubali ile. Mwenzake kapiga ile ya kushoto. Kama hiyo, unaona hiyo?
Yeah.
Ehe. Yaani mimi kama ndo ningekuwa bondia, nikiona mwenzangu ameweka muda mrefu mkono wake mmoja juu hivi, yaani kwa kweli inabidi nitafute mbinu ya ziada kuudhibiti usichomoke ule mkono.
Nategemeana sasa. Nategemeana sasa utatafuta mbinu gani hapo?
Kwa sababu mtu amekuandalia kabisa ngumi imekaa standby. Wewe unakuja
Huyo kakutana akapiga light moja Kazumari akasema yani piga light nzuri.
anataka kumaliza hii Kazumari. Anataka kuimaliza mapema kabla raundi haijakatika, lakini anaonekana amekwama. Anaonekana amekwama. Raundi imekwisha, raundi ya sita.
Na tumeisha. Nasubiri matokeo kwa majaji.
Tunasubiri matokeo kwa majaji.
Ya.
Uzito wa Bantam raundi ya sita imekamilika. Ally Lubanja na Abdulrazack Kazumari.
Haya, nipe tena matokeo tena, unatabiri wapi sasa hivi?
Utabiri wangu katika pambano hili nikilitazama kwa maana ya pointi kidogo ambazo zitakuwa zimezidi, ndio mimi ningelipeleka kwa Abdulrazack Kazumari.
Ish. Bwana, umeona light hiyo?
Macho yangu yameona namna hii.
Abdulrazaki Kazumari ndiye mtu ambaye anaonekana amescore ngumi nyingi na kali sana. Kwa hiyo mimi ningeweza kupeleka kule.
Target.
Wewe unapeleka wapi?
Mimi matokeo yangu siku zote nakuwa kwa moyoni.
Unasubiri majaji.
Nasubiri majaji.
Pambano la raundi 6 limemalizika.
Tuwasikilize majaji kwanza, wanasema namna gani. Ring announcer Jacob Mbuya ndiye ambaye anatusimulia hapa ulingoni.
Mimi naona kama draw. Unaweza kutoa draw majaji.
Ngoja tusubiri tuone. Tayari matokeo yameshafika kwa ring announcer.
Lakini naona wamecheza fresh, kila mtu pumzi anayo fresh.
Ali Lubanja akiwa red corner,
Kila mtu akona pumzi vizuri.
Haya, hebu tusikilize majaji wameamua kitu gani kwenye pambano hili.
blue corner Abdulrazak Kazumari.
Majaji tunasubiri watoe maoni yao, maamuzi. Huyo Ali Lubanja ndo red corner aliyevalia bukta yake nyeupe. Tusubiri tuone majaji wataamua kitu gani. Ni burudani nzuri sana hii ambayo tunaishuhudia hapa katika ukumbi wa KNS Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, live kupitia Azam TV. Burudani kwa wote inakufikia vizuri sana, na wakati mwingine, wakati wowote.
Pambano la raundi 6,
Naam, tusikilize sasa majaji wanasema namna gani baada ya kushuhudia pambano hili kwa raundi zote sita.
Ali Lubanja red corner, Abdulrazak Kazumari blue corner. Matokeo nayo mkononi kutoka kwa majaji wote watatu. Jaji namba 1 George Sabuni ametoa 59 kwa red corner, 55 kwa blue corner. Jaji namba 2 Omari Yazidu ametoa 60 kwa red corner, 54 kwa blue corner. Jaji namba 3 Teresia Kapinga ametoa Jaji namba 3 Teresia Kapinga ametoa red corner 57, blue corner 57. Sisikii mnasema? Na mshindi ni red corner Ali Lubanja.
Ali Lubanja ndiye ambaye amefanikiwa kuwa mshindi katika pambano hili.
Pambano linalofuata
Ali Lubanja ndiye mshindi wa pambano hili. Amestahili?
Ya, amestahili. Amestahili kuchukua ushindi.
jeshi la wananchi.
Amestahili
Amestahili vizuri kwa sababu yuko na score na jabu jabu nyingi na score, yani yuko na score fresh.
Pambano linalofuata kutoka JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, Grace Mwakamele red corner dhidi ya Mtetele blue corner.
Ali Lubanja. Pambano limetoa maamuzi ambayo yamenishtua kidogo.
Referee Omari Yazidu, tunakuomba ulingoni.
Mwamuzi wa pambano linalofuata ni Omar Yazidu.
Ya, ili ni pambano la madada
Red corner Grace Mwakamele
itakuwa zuri kwa sababu unaona mwingine anatoka kwenye amateur sasa hivi. Jeshi katoka kwenye amateur anaingia kwenye professional, kwa hiyo
na blue corner